Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Ikiwa ni Julai 23 mwaka 2020, naomba nikukumbushe usemi wa Waswahili ule unaosema cheka uongeze siku za kuishi. Yapo mambo mengi ya kumfanya mtu acheke. Kwa leo nataka tupitie baadhi ya mambo yaliyowafurahisha watu katika hili. Mara nyingi watu wanapokuwa katika ushindani kama vile uchaguzi, kila mmoja utafuta namna ya kushawishi umma ili umchague yeye kati ya anaoshindana nao. Vitendo vya kupiga magoti, kuwachekesha wapiga kura, ahadi zisizoweza kutekelezeka wakati wa kunadi sera zao huonekana kama moja kati ya njia inayoweza kubadili mawazo ya wapiga kura papo kwa hapo. Haya yote na mengine mengi yameonekana katika mchakato wa kura za maoni ndani ya CCM, wakati makada wakiomba kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ili waweze kuwakilisha chama katika uchaguzi ujao.
Elimu yangu ni wanaita BCom in Human Resource Management, elimu ya biashara na rasilimali watu. Nikikuangalia hapo najua sasa hivi unawaza nini. Sasa hivi najua mjana, kwa hiyo mnawaza msosi.
Nitumeni mimi nikawe mtumishi wenu. Nimekerwa na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni miundombinu. Miundombinu ndani ya wilaya au jimbo zima la Hai imekuwa si rafiki. Jambo la pili ni elimu bora. Hai ni Hai kweli, lakini tunahitaji elimu bora.
Nimesikia wakisema kwamba kuna binti anagombea ubunge, wakimaanisha kwamba mimi ni binti. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba nitumie nafasi hii kuliweka sawa kwamba mimi nimekwisha kuolewa tayari na ni mama pia. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nimetembea usiku, nimetembea mchana kukipigania chama. Wakati mwingine sikula kwa ajili yenu. Ndio maana hata leo nimevumilia sigara kwa sababu ya shida za wananchi. Na nimekata tamaa hata ya kunenepa kwa sababu changamoto za Serengeti ni nyingi. CCM oye!
Dakika moja.
Nimeomba mimi nalilia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka nimuulize ndugu mgombea. Nataka nikuulize ndugu mgombea kwamba unafahamu Iringa mjini ina mitaa mingapi?
Ni sawa sawa kwenda hospitali unauliza madokta wako wangapi,
Subiri, subiri. Usichanganye na majibu.
wakati wewe umeenda kutibiwa. Jamani, tuulizeni vitu vya msingi kwa maendeleo ya jimbo letu la Iringa mjini.
Sasa baadhi ya watiania walilazimika kutumia hadi lugha ya Kichina kunadi sera zao bila kujali kama watu wengine watawaelewa.
Rais wa kwanza wa China Mao Zedong anasema 我们的责任是向人民负责，每句话、每行动、每政策都要适合人民政策。Wajibu wetu kwa wananchi ni kuwajibika kwa maneno, kwa vitendo na kwa sera.
Hamdu Malima wa jimbo la Kawe aliyetumia Kichina amesema hiyo ilikuwa ni nukuu ya rais wa kwanza wa China Mao Zedong aliyoitoa Julai 13 mwaka 1945. Sasa sijui kama naye alizaliwa kipindi hicho. Anyway, Malima ambaye ana shahada ya uzamili katika lugha hiyo amesema kiongozi huyo alikuwa akielezea sifa za wajibu wa kiongozi na sifa zake, akisema ni lazima awajibike kwa maneno na sera. Mgombea mwingine katika jimbo la Kigamboni, Daniel Sarungi, yeye aliahidi kuwanunulia simu janja, yani smartphone, viongozi wote wa chama katika matawi ili waweze kuendana na teknolojia na kuwapatia shilingi 50,000 makatibu, jambo lililoibua vicheko ukumbini. Vipo vioja vingine ambavyo ni nadra kutokea katika ushindani wowote, hususan mtu anaposhindwa. Wengi wamezoea kuwa mtu aliyeshinda pekee ndiye hushangiliwa kwa vigelegele na makofi wakati mwingine, lakini katika jimbo la Kigamboni ilikuwa tofauti, kwani makofi yalisikika kwa washindi na walioshindwa pia.
Mujuni Baitani maarufu kama Mpoki, ambaye ni mchekeshaji, ndiye mtu aliyeshangiliwa kwa shangwe kubwa licha ya kutopata kura hata moja katika zoezi hilo. Sauti za shangwe huku jina la Mpoki zilisikika pindi jina lake lilipoitwa ili kusaini fomu ya matokeo hayo, huku naye akionekana kufurahi swala hilo. Kwa swala la ahadi zisizotekelezeka, mmoja wa wagombea katika jimbo la Ubungo anafahamika kama Omari Mwariko amesema ikiwa watampa kura zote, Ubungo itakwenda kuwa kama New York, jambo lililoibua vicheko. Mgombea mwingine wa jimbo la Moshi mjini aliahidi kuwekea pazia mlima Kilimanjaro.
Mkinipa kura mtaona mambo hayajawahi kutokea hata mlima Kilimanjaro huu. Huko mbele kunaweza kuweka pazia hausionekani. Hii ni sehemu moja ya utakatifu.
Yani. Mimi ni Innocent Mashauri na haya ni machache kati ya mengi ambayo tumeyashuhudia kipindi hiki cha kura za maoni. Nadhani tuendelee kuvumilia sana mpaka uchaguzi utakaofanyika Oktoba. Endelea kubaki na Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.